Ah, wapi wewe? Tuambie ishi imetiki?
Ya bwana, nawazingua, ishu yangu imetiki.
Wow!
Wow.
Nimefurahi sana.
Hongera sana Ana, zamu yangu sasa.
Hujitahidi usituangushe.
Insha Allah.
Amen.
Hivi mimi nitawaeleza nini hawa watu hadi wanielewe?
Jeni mke wangu, mbona una mawazo hivyo?
Hamna kitu mume wangu.
Nakuona tangu jana, sikuelewi, unaonekana na stresi sana mke wangu, kuna nini?
Hakuna kitu, trust me mume wangu.
Sasa shida nini?
Sijisikii vizuri tu mume wangu.
Sasa si useme jamani mke wangu, twende hata hospitali.
Amna, usijali mume wangu, sio kila ugonjwa ni wa kwenda hospitali. Magonjwa mengine ya kike tu haya.
Haya sawa mke wangu, hakuna shida kama kweli upo sawa.
Nipo sawa, usijali mume wangu.
Haya, mi naenda kazini.
Chai mume wangu.
Hapana, pumzika mke wangu, hujisikii vizuri. Mimi nipo sawa, nitakunywa ofisini.
Haya dia. Hello.
Hello Jenny.
Mpo nyumbani?
Mimi nipo.
Mimi pia nipo.
Basi nakuja.
Utakuja kwa nani? Au tukutane wapi dia?
Basi kwako.
Okay, karibuni. Oh, Jane, mbona hivyo? Mnyonge kupita maelezo, una nini?
Rafiki zangu,
Niambie.
nimewaangusha.
Ukimaanisha nini Jenny?
Sikushika ujauzito.
He, Mungu wangu, ilikuwaje?
Sijajua, nilicheza vyema kabisa na siku zangu ila sielewi kilichotokea.
Umeona siku zako?
Ndiyo, leo asubuhi.
Mungu wangu.
Tunafanya nini Miranda?
Mungu wangu Jane, ulikosea wapi?
Miranda, huu sio muda wa kulaumiana, ni kujua tunatatua vipi hili tatizo.
Ops, hata sielewi.
Naombeni mnisamehe.
Jenny, tulia, hilo sio kosa lako. Watoto huletwa na Mungu. Kwa hiyo pengine ulifuata kila kitu lakini bahati mbaya tu imetokea.
Umepata period au implantation bleeding?
Kweli Miranda, mpaka utu uzima huu nisijue kutofautisha kati ya vitu hivyo viwili. Ni period.
Ana, hakuna nia nyingine, hakuna zaidi ya.
Please stop. Usiseme I know it. Unaniongezea maumivu.
Naombeni mnisamehe sana.
Usijali Jane.
So, what next?
Kila kitu kinaanza upya.
My God. Sijawahi kuwaza abortion kwenye maisha yangu.
We have to proper abortion.
Usilie Jenny, sio kosa lako wewe, na hatuna namna ya kufanya kuokoa hili zaidi ya kuabort.
Usirudie neno hilo Ana, sitaki kusikia. Nasikia uchungu, uchungu mkubwa.
Tulia Jane, tumeanza pamoja, tunapaswa tulimalize.
Naombeni mnisamehe.
Mnasemaje Miranda?
Ndiyo, hali ilivyo, tupo tayari kwa hilo.
Shida sio nyie kuwa tayari. Angalieni, je, nipo tayari kushiriki dhambi hiyo ya mauaji? Au je, mtoto aliye tumboni ana makosa gani Miranda? Kumbuka wewe mimba yako ni kubwa sana, miezi 3 Miranda. Kwa nini unachukua maamuzi magumu kama haya?
Dokta, kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, mimi siwezi kuendelea na huu ujauzito. Dokta, kuna mengi mno ambayo hatuwezi kukueleza.
Mambo gani hayo ambayo mnashindwa kunieleza? Hii ishu ni nzito mno Miranda. Hata wanaume zenu siku wakija kujua hili hawatanisamehe abadan. Labda kama mkiniambia mzizi wa hili naweza kupata sababu ya msingi ya kufanya hili.
Hili ni kati yetu dokta, wala hakuna mtu anakuja kujua.
Bado hupati pointi yangu Miranda.
Kuhusu mzizi wa hili ni ngumu kuelewa dokta, tunaomba tu msaada wako.
Itakuwa ni ngumu kuwasaidia.